That inside every king there is a kid. There is a king in every king. But there is a kid in every king. The kid that is being spoken about here. What is that kid? Kila mmoja wetu hapa, nyinyi ambao mko form 5, form 6, wote either mlifaulu kwa division 2 au division 1, si ndio? Division 2, division 1. Kwa hiyo hapa pako sawa. Yaani hapa upstairs pako, yani pako pamekaa sawa sawa namna hii. But I want to inform you there is a kid in you.
Amen.
Na kama hapa pako sawa, manake that is the king I'm talking about. That is the king I'm talking about. The talent that you have. Talent au kipaji ulicho nacho, kama ni cha kupiga mziki, kama ni cha kuimba, kama ni cha kufanya biashara. That is the king I am talking about. That is the potentiality God has put in you.
Amen.
But one of the things that you need to understand, there is a kid inside you. There is a kid inside you. That kid, huyo mtoto ukimpa paja la kuku, umepika vizuri kabisa, nampa paja la kuku, analilambalamba tu, baadaye anaweza kaliweka kwenye mchanga, because this kid doesn't know the value of hicho ulichompa. Hajui thamani ya hicho ulichompa. Mguu wa kuku. Eh? Mguu wa kuku. And that kid is in every one of us. There is a kid in every one of us. This kid is the one that tells us the opposite of who we are. You are a king, but this kid tends to make you think like you are a kid.